Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'du. Naam, ndugu zangu katika imani, wafuatiliaji wa Manhaj Online TV, katika siku ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika dakika hizi chache tutaangalia mubtilatu sawm, mambo ambayo yanaharibu funga. Tutakumbushana kuhusiana na mambo ambayo yanaharibu funga. Mambo yanayoharibu funga yanagawanyika katika sehemu mbili. Yapo yale ambayo yanaharibu kisha inalazimika kwa yule aliyeharibu funga yake kulipa katika masiku mengine, hilo tu basi. Na kuna yale yenye kuharibu funga kisha ikamwajibikia yule aliyeharibu funga yake kulipa hiyo siku aliyoharibu funga, lakini pia kutoa kafara. Kwa hiyo vigawanyo viko aina mbili: yale ambayo yanabatilisha funga na kisha kumwajibikishia yule aliyeharibu funga yake kulipa peke yake ni kama vile kula na kunywa. Kula na kunywa, mtu amekula mchana wa Ramadhan ama amekunywa mchana wa Ramadhan amdan, makusudi, sio kwa kusahau, sababu ikiwa amesahau naingia katika hukumu nyingine. Hapa anakula amdan ama anakunywa amdan kwa makusudi, kwa kula na kunywa. Pia atadkhinu inaingia katika maana hiyo pia, kuvuta sigara, kuvuta sijui nini inaingia katika maana hiyo. Kwa huyo amekula makusudi ama amekunywa makusudi au amevuta sigara na vitu vinavyofanana na sigara, basi huyu atatakiwa alipe hiyo siku ambayo amefungua, na anatakiwa alete toba wal istighfar, toba wal istighfar. Jambo jingine baada ya hilo ni kujitapisha. Kujitapisha, yani mtu akafanya jambo ambalo litampelekea yeye kutapika. Hili pia lina haribu funga, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye atazidiwa nguvu na matapishi akatapika, basi huyo ataendelea na funga yake. Katika hadithi hiyo hiyo akasema, waman istaqaa fa alayhi alqada, na yule mwenye kujitapisha basi anatakiwa alipe, na hii ni hadithi sahihi. Jambo la tatu ni damu ya ada ya mwanamke ama damu ya uzazi, hata kama itakuwa mwishoni mwishoni kule mwa muda wa mchana, yani karibia na magharibi, baki muda mchache iingie magharibi, basi akapatwa na damu ya ada au akapatwa na damu ya uzazi, huyo funga yake inakuwa imeharibika na atatakiwa alipe siku nyingine. Kisha kama tulivyosema, kuna yale ambayo yanaharibu funga na yanamwajibishia yule aliyeharibu funga yake kulipa hiyo siku, lakini pia kutoa kafara. Nalo liko jambo moja tu ambalo linapelekea hivyo, nayo ni jimaa fi nahari Ramadhan, jimaa fi nahari Ramadhan, kufanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhan kwa mtu ambaye amefunga. Mtu amefunga alafu akafanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhan, huyu anatakiwa alipe hiyo siku alipe, lakini pia anatakiwa atoe kafara. Na kafara kama yule mtu alivyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alitokewa na jambo kama hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuorodheshea pale na kumtajia hukumu inakuwaje. Kwa hiyo jambo la kwanza ni itqu raqaba, ni kuacha huru mtumwa, kuacha huru mtumwa. Na kwa mazingira ya sasa huwezi ukakuta mtu anamiliki mtumwa, ukakuta mtu anamiliki mtumwa.
Kwa hiyo utahamia katika jambo la pili, kwa sababu kuna tartib. Ukikosa hili ndio unakuja la pili. Kwa hiyo utahamia katika jambo la pili ambayo ni saumu shahraini mutatabi'ain, kufunga miezi miwili yenye kufuatana. Kufunga miezi miwili yenye kufuatana. Miezi miwili yenye kufuatana maana yake usiache siku yoyote katikati, illa bi'udhur, isipokuwa kwa udhur, kama vile maradhi, umepatwa na maradhi, umefunga siku 49 alafu ukaumwa malaria mfano UTI na magonjwa mengine ikawa kufunga kuna kuletea madhara, basi hapo hapo utafungua na utasubiria utakapokaa vizuri utalipa, yani utaendelea na funga yako na itahesabika kwamba imeungana. Ama ukiacha makusudi, basi inaporomoka zote na unatakiwa uanze upya. Au it'am 60 miskinan, na ikiwa umeshindwa kufunga miezi miwili yenye kufuatana, basi unatakiwa ulishe maskini 60. Ulishe maskini 60 kiasi cha nisfu saa. Nisfu saa. Nisfu saa ni sawa na kilo 1.5 wastani, kwa makadirio yani ni kilo 1.5. Kwa hiyo utaacha huru mtumwa, hamna. Utafunga miezi miwili yenye kufuatana, hamna. Ama huwezi, basi utalisha maskini 60, kila mmoja kiasi cha kilo 1.5. Na hivyo ni vitu ambavyo vinaharibu funga ya mtu. Naam, jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum. Tuendelee kufuatilia Manhaj Online TV kwa ajili ya durusi mbalimbali tuweze kunufaika na chaneli hii ambayo ndugu zetu wameiweka kwa ajili ya kuleta faida katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuwaunge mkono, ama tunawaomba mtuunge mkono muifuatilie chaneli hii. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.